Mtazamaji wa Ayoma Media, tayari tumewasili katika uwanja wa Meja Isamuhyo hapa Mbweni jijini Dar es Salaam, na tuko hapa kwa ajili ya kuelezea kuhusiana na kile ambacho kinatakiwa kwenda kuendelea hapo baadaye, ikiwa ni mwendelezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo Young Africans sasa atakaribishwa dimbani hapa Isamuhyo kwenye uwanja wa nyumbani wa JKT Tanzania. Na hapa tayari tumefika kukuonyesha namna ambavyo hali ya hewa ilivyo. Unafahamu Dar es Salaam hali ya hewa ni ya mvua takriban wiki zilizopita, na mpaka hivi sasa bado mvua inaendelea kunyesha. Hali ya hewa ni kama ambavyo unaitazama mpaka muda huu. Ndani pia mambo bado si mazuri sana, lakini kwa nje ya uwanja inajieleza kabisa namna ambavyo mazingira yanaonekana na mandhari yalivyo. Young Africans anashuka katika uwanja huu akiwa na kumbukumbu ya kutoka kushinda mchezo wake dhidi ya Simba Sport dabi ya Kariakoo tarehe 20 siku ya Jumamosi mwezi huu wa 4 pale Benjamin Mkapa goli 2-1. Na leo JKT Tanzania wanashuka nyumbani, na nikukumbushe tu tangu uwanja huu ulivyofunguliwa JKT Tanzania mchezo wao wa kwanza walicheza dhidi ya Simba Sports wakipoteza goli 1 la Clatous Chota Chama. Tangu mechi hiyo mpaka leo hii JKT Tanzania hawakuwahi kupata ushindi kwenye uwanja huu wa nyumbani. Leo wanashuka dimbani wakikaribishwa na Young Africans ambao kwenye mchezo wa raundi ya kwanza ligi kuu ya NBC walifungwa goli 5-0 pale Chamazi. Leo ni katika uwanja wao wa nyumbani. Watazirejesha zile goli 5 au watapata ushindi wao wa kwanza kwenye uwanja wao wa nyumbani tangu ufunguliwe na kuanza kuutumia, au nini kitakwenda kujiri katika mchezo huu wa leo, ambapo bado tunasubiri majibu ya kuona nini ambacho kinakwenda kujiri hapo baadaye majira saa 10 kamili za jioni. Naitwa Zaina Mohamed, niko sambamba na Jackie Kivoice. Ni taarifa fupi tu kuhusiana na hali ya hewa na uwanja unavyoonekana kwa muda huu. Tazama kile ambacho kinaendelea. Habari.